Juliet, nafikiri unanifahamu vizuri na shida zangu unazifahamu.
Wewe Juliet, huyu mwalimu mbona mkali hivi?
Kwa hiyo naomba uniambie huo ujauzito ni wa nani?
Mimi sina mimba mwalimu. Sina mimba.
Wewe useme wewe. Sema hiyo mimba ni ya nani mshenzi wewe? Nimekuburura lule kule kutoka nyumbani mpaka hapa shule, alafu tusijue mimba ni ya nani? I will kill you. There are setting tell the truth. Sema.
Iko sio Kiingereza sahihi. Unamharibu mtoto. Okay. Kwanza nimekuona muda mrefu sana. Nidhamu yako imeanza kushuka kuanzia mavazi na kila kitu. Iko kikofia chako nilishakukataza muda mrefu sana usije nacho. Lakini leo hii umekuja nacho. Unanitafuta nini Juliet? Au unataka nikupeleke gereji kule? Nikakukunja gereji kule?
Mwalimu samahani. Nyinyi kwani mna gereji hapa?
Okay. Tukitoka utapitia utaiona.
Sawa.
Okay. Sasa kwa faida yako naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Toka nimeanza kuwa mkuu wa hii shule sijawahi hata siku moja kuletewa kesi kama yako. Wewe ndio unataka kuwa mtu wa kwanza kuniharibia shule, kupata sifa mbaya kwamba kuna mtoto katika shule ile amepewa mimba. Juliet.
Mwalimu samahani. Hebu punguza ukali kidogo kwa sababu yani unavyofoka foka hivi naona kama unanifokea na mimi. Mfokee mwanafunzi, huyu ndio mwenye mimba.
Ananiuzi. Ananiuzi Juliet.
Wewe mbona?
Kwa sababu Wizara ya Elimu imewapunguzia idadi ya viboko kwa kuwaona hawa ni wasomi. Lakini anachokifanya huyu na wenzie anasababisha sisi tupeleke maombi kule watoe hata viboko 10 kwa sababu ya wapumbavu kama hawa, kwa sababu wanafunzi wa saizi wamechangamka kuliko walimu. Sasa Juliet, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Sema.
MGOSI.
Shit. MGOSI.
MGOSI wa form 4D yule.
Shit. Huyu MGOSI ambaye hata kuongea hawezi ndo ameifanya hiyo kazi. Hey.
Yaani bwana kikulacho kinguoni mwako. Yule mtoto alikuwa anakuja hapo nyumbani, anakuja kumchukua huyo, anaenda naye mpaka shuleni. So right now kamtia mimba. She is pregnant, my sister. Although ingawa my sister is pregnant. That najiuliza ni bora mdogo wangu angepewa mimba na Msafiri Diouf Sokoine, angepewa mimba na Mbanza Stone, angepewa mimba na huyu nani huyu Dangote. Right now apewa mimba na jinga jinga from now. Najiuliza where I pocket my face. Sura yangu itakaa wapi mimi?
Sasa basi. Sasa naona mmeshakuwa wakubwa sasa, kwamba mnaweza kufanya vyote ambavyo mnaweza kufanya wakubwa wanavyovifanya. Sasa mzazi, mimi kuficha aibu ya shule yangu siwezi nikaendelea kubaki na hawa vijana. Kwa sababu wewe upo hapa, naanza na huyu mdogo wako.
Kaka niombe msamaha kwa mwalimu.
Namfukuza shule, simtaki huyo MGOSI. Namtumia walinzi shirikishi akajibu kesi yake huko mbele. Mimi tena siwataki
Basi
Subiri, mimi sio mnafiki.
kuharibu kesi zake.
Mwalimu nikwambie mimi sio mnafiki. Huyu mimi nilimuuliza, mdogo wangu sasa hivi ushavunja ungo. Ninakuuliza kitu kimoja, kati ya shule na wanaume unataka nini? Akanacheka cheka anang'ata kucha mdomoni. Tulia
Wacha
teacher.
kwanza.
ngoja nitie sahihi.
Kwa dalili kabisa mdogo wangu anataka wanaume huyu.
Teacher.
Si wamekuwa, mmekuwa.
Sasa shule sema nikuombe msamaha gani?
Kaka niombe basi mwalimu, nisamehe.
Wewe nikuombe msamaha gani wakati wewe shule na mambo yetu umeataka mambo yetu kuliko shule?
Ngoja basi kwanza.
Mimi nikutete kwa twende ukafanye mambo yetu shule nyumbani. Mshenzi wewe.
Mimi nachofanya natia saini tu.
Tia saini.
Mwalimu basi nisamehe ya Mungu.
Wewe uli wako mtingishe mwalimu asaini jina langu. Saini, mwacha saini mwalimu.
Teacher.
Konde.
Teacher.
Konde. Bwana mwalimu wewe saini.
Teacher, mimi sijakuwa bado.
Uende. Wewe niache mwana Isaya wewe. Wewe nimekuuliza kati ya shule na wanaume nataka nini? Ukaniambia unataka wanaume. Haya, si ndio wanaume mwataka wewe mwenyewe mshenzi wewe. Wanaume si ndio unataka? Ah, twende ukashinde. Mimi nataka nikupangie chumba yeye. Yaani wanaume ukae nao humo humo. Mfanye mnavyoweza mshenzi wewe. Nipe mimi asija kachana. Hii naipeleka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunani.
Nashukuru, it's over. Mmemaliza.
Thank you.
Mimi nataka kujua kwa nini leo haujakwenda shule.
Japokuwa kuna msemo unasemaga elimu ni msingi wa maisha. Ila unaweza kuongoza maisha yako pasipokuwa na elimu, kwa sababu unaweza ukaishi hata kubeba takataka, unaweza ukafanya kazi stili kubeba mizigo pale mitenga ya nyanya, unapata kutwa nzima unapata shilingi 2500, unaweza ukaendesha maisha yako. Lakini elimu ni msingi wa ufahamu katika ubongo wako. Kwa sababu kile nikikuangalia mdogo wangu naona ufahamu wako bado uko chini sana. Kwa nini haujakwenda shule leo?
Hapana kaka, mimi sio kama leo sijataka kwenda shuleni, hapana. Lakini yule pale rafiki yangu Juliet, si unamjua yule pale? Nikasema leo niende kule Karume, kuna hichi kigauni, niende nimchukulie kinaitwa kispido. Si umekiona kilivyokuwa kinavutika?
Yaani wewe kweli punguani. Wewe unashindwa kwenda shule kwa sababu kwenda kumnunulia mtu kispido. Kispido, what is your kispido man?
Hivi kule kwetu Tangamano, kwenye soko la Tangamano hamna. Sasa nilivyoona nikasema nimchukulie rafiki yangu.
Ebu. Kwa hiyo hiki ndio umemnunulia yeye, au sio? Hii unaitwa urojo huu.
Kinauzwa tu bukujelo hicho. Bukujelo tu. Hicho hata ukikupeleka kule Lushoto, hicho unauzia 3,000, lakini kule Tangamano mbukujelo tu.
Kwa nini usingemwagiza Lidadi? Kwa sababu Lidadi ana sehemu zake machimbo yake hadi shilingi 750 hivi, anavijua Ilala pale. Kama hivi. Unaelewa vizuri?
Yes.
Ila kitu kikubwa ambacho natakiwa kukifanya mdogo wangu, usimthamini sana yule mwanamke. Thamini sana elimu yako. Elimu ndio itakutengenezea maisha mazuri ya mbele. Ushaelewa vizuri? Kwani wewe demu wako yule mpaka unaanza kumnunua viguo, unapagawa kuhusu yeye mara na kuoneni muda mwingine mnapita na vidaftari vyenu mkikaa ndani mara kidogo mmetoka mnaenda kuchukua miogo kanga, mnachukua miguu ya kuku, utumbo na waangalieni sana. Kwani wewe una mahusiano gani na yule?
Yule pale kaka, kiukweli tu kwamba mimi tuseme tu kwa sababu wewe ni kaka yangu, nikwambie tu ukweli kwamba Juliet mimi ni zaidi ya rafiki yangu, ni zaidi hata ya ndugu yangu. Umeona?
Kwa hiyo maana yake unamaanisha nini?
Yaani kaka, yani kiufupi tu kwamba ni kwamba mimi pia si binadamu, na mimi pia moyo wangu si una upande pia ni wanyama. Kwa hiyo na mimi pia nina hisia hapo, pia hujaelewa mpaka nikwambie vingine.
Kwa hiyo demu wako ndio mnachokwenda kusoma shuleni.
Hapana.
Kwa hiyo kwamba unakwenda shuleni unatafuta demu mwanangu au sio bwana? Unatafuta demu mwisho wa siku kuniambia mimi mbele yangu. Mimi natoa shilingi vyangu vya kuendea wewe shule, unaniambia kabisa wewe una moyo wa nyama, si ndio? Kwa hiyo unampiga pedeli mwanafunzi mwenzio, si ndio?
Sasa sijawahi kufanya hivyo mimi, sijawahi kufanya. Mimi nimekuelewesha tu.
Wewe acha upumbavu wewe. Una upumbavu wewe. Unakuja unanitambia mimi na kigauni chako hapo utakumpa demu, si ndio?
Habari ya saizi.
Ah, salama sana.
Mimi ni afande kutoka kituo cha kati hapo. Tumekuja kumchukua kijana, kuna kosa kalifanya. Naenda naye kituoni.
Kafanya nini?
Kwa maelezo zaidi tukutane Central. Afande kamata.
Sawa afande. Tulia.
Jamani subiri, mimi jamani mimi mdogo wangu.
Mimi sijafanya kitu. Kaka waambie, kwani mimi
Inuka twende.
Oya.
nilifanya nini kaka?
Wewe.
Kaka waambie basi.
Oya, kwa nini jamani?
Subirini kwanza basi. Kaka subiri basi kwanza.
Wewe umefanya kitu gani wewe?
Ama mimi nakusumbua, nikwache ufanye mengine, ati si umeamua unitose umfate mwengine, sawa mimi nakusumbua.
Hi? Yule pale namjua yule. Yule afande pale namjua, afande pale kikapelo namjua. Watu wanapeleka polisi jamii wale ugombolwa. Wenga mwapendo mwe. Ba ndugu mwakolongwa mwe. Jamani we bandolia bandolia mwapendo bandolia kusile kusamanzama mwapendo ashi kati yeya. We unakuwaje mpaka unabeba mimba? Mimba kabisa ya mdogo wangu. Mdogo wangu mwenye mwanafunzi, we mwenye mwanafunzi. Ukizingatia anakaa kwangu, anakula kwa uwezo wangu, unabebaje ujauzito? Unataka kuniambia kwa hiyo wewe una mimba ya mdogo wangu Mgosi? Nijibu. Una mimba ya mdogo wangu Mgosi? Oh. Jamani. Kwa hiyo nataka kuniambia kumbe Mgosi kashafikia yule. Kashakuwa yule. Mpaka anaweza kumpa ujauzito jamani mwanamke kama wewe. Wakati mimi tangu nipate akili zangu na mpaka naweza kupata hiyo bale, nazungumzia bale, sijawahi kusingiziwa hata ujauzito. Yeye anaweza kumpachika mtu mimba jamani, kweli ana nguvu kweli mdogo wangu mimi jamani, yule mdogo mimi nikalachua kama boya, kumbe sio boya. Lakini amejiingiza kwenye mkenge polisi kule hakunaga masiara na wanafunzi. Unaelewa vizuri? Okay. Wewe uko form 4 kama yeye, si ndio? Kwa hiyo wewe unapenda somo gani darasani wewe?
Napenda biology.
Mama yangu, na ndo maana hiyo biology hiyo ukaenda kwenye reproduction, watu wakakureproduction pale pale katikati, au sio bwana? Mwisho wa siku ukapigwa huku ukaenda kuvimba kitumbo. Kwa nini mdogo wangu wewe usizingatie elimu? Unasomeshwa na wazazi wako na familia yako, unabeba ujauzito wa mwanafunzi mwenzio. Haya, mtasaidiana vipi nyinyi mbwa? Eh? Unakuja hapa nyumbani, oh, na kuangalia mimi nikasema huyu daimu vipi huyu? Mara kigauni cha rojo rojo kimenunuliwa. Na waangalie ni mama jifahamu mnakuja kusoma soma, kumbe mnasoma vitu vingi vya reproduction, si ndivyo?
Si mjomba, naomba tumsaidie mgosi atoke kule.
We, niache bwana. Umeelewa? Unataka kunigusagusa apite waziri wa elimu hapa aonekana, oh jamaa huyu ni fataki analagai wanafunzi, si ndivyo? Niache wewe, usinipapase bwana, nitajipapasa mwenyewe, ushanielewa? Mimi swala la kumsaidia mdogo wangu kutoka nitamsaidia, lakini je, naanzia wapi? Kwa sababu masuala hayo ni masuala ya kutumia hela nyingi. Sometimes basi tunalala na kigodoro tu. Huo ugali wenyewe tunakula ugali na mlenda mimi na mdogo wangu. Leo hii kule polisi nafikiri zaidi ya milioni milioni utasikia oh paka kesi isha itakuwa milioni 2 hiyo. Au milioni 1,500,000 naitoa wapi mimi jamani?
Bwana, lakini kaka, sisi tunakutegemea.
Basi wewe tulia bana.
Basi tumsaidie na kuomba.
Uona dada yako mwenye rangi kama ya kwako. Dada unaye? Unaye?
Ndiyo.
Basi nitamsaidia kutoka ile mali tujaribu kufanya mipango mingine midogo midogo. Sema dada yako sio mwanafunzi kama wewe. Mimi sitaki mambo ya wanafunzi. Jela mimi naichukia sana. Siipendi masuala kunyona vipala ukasegelea pale aka. Wewe vipi jamani umetumwa au? Ah, nenda mimi nitaongea naye, nitamaliza hilo swala.
Basi msaidie hivi.
Sawa, nenda basi. Ananishawishi sema ndo demu wa mdogo wangu tu kama kwa sababu demu wa mdogo wangu huyu. Mbona angefurahi na show huyu? Eh, basi mdogo wangu naye shujaa akamtia mtu mimba. La. Oya, mgosi kakua. Yes. Nashukuru sana kwanza kwa kuniambia niweze kufika nyumbani kwako baada ya kukuomba Bwana Mambwende, nahitaji kuzungumza na wewe. Najua una hasira sana katika akili yako juu ya lile tukio ambalo limetokea. Lakini ukweli kabisa kwamba hawa ni watoto. Na kama ni watoto wameshakosea. Na kama wameshakosea, sisi kama wazazi sasa kwa muda huu tunatakiwa tulimalize hili jambo, lakini sio kule alipokuwepo mdogo wangu Mgosi. Kiukweli kabisa Mambwende, mimi naomba tumsamee, tumsamee, tumsamee kwa pamoja mdogo wangu ili aweze kutoka sehemu ile mbaya aweze kurudi huku.
Nimesema siwezi kukusaidia wewe wala siwezi kumtoa yule. Yes kajifanya kidume. Yes ndo kajifanya yeye mtaa mzima anajua kuuchezesha. Mimi mdogo wako akenti na siwezi.
Mambwende, Mambwende wewe, Mambwende wewe. Mimi naamini kwa 90% Mambwende, wewe ni Muislamu. Si ndio? Sifa ya Uislamu unaijua? Neno maana Uislamu nini maana yake?
Najua ni unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Ndio.
Kwa nini unakuwa sio mnyenyekevu? Ikiwa kwamba yule ni mtoto sasa chukulia kwamba labda huyo binti huyo ambaye mdogo wako wewe wa kike ndio angekuwa mimi mdogo wangu, alafu yule wa kiume angekuwa kwako wewe. Alafu mimi nimempeleka polisi, amekaa kule polisi, alafu naendelea kukaza kama unavyokaza wewe.
Sasa nakwambiaje, mimi ndo ningekuwa ndo wewe. Mimi ningemwacha mdogo wangu aendelee kupata funzo kwa sababu sikashampa mtu ujauzito. Kwa neno kumpa mtu ujauzito tu ni lina uzito mkubwa upande wetu au upande wa mtu yoyote ambao mdogo wake akapata ujauzito. Kwa mimi ningemwacha mdogo wangu aendelee kuwa jela na sio kuja kumwombea msamaha kwa mdogo wake Mambwende.
Basi ngoja nikwambie kitu kimoja Mambwende. Mimi Mambwende unavyoniona hapa nilipo, sina baba sina mama. Wote awile mundu pankanwa. Nazungumzia kwamba ameshafariki. Umeelewa vizuri? Yule dogo janja nimekutana naye mama, baba tofauti. Baba yake yule alikufa kwenye ajali ya treni, ushanielewa?
Ndio.
Mama yake ndo mama yangu mimi aliyekufa. Ushanisoma vizuri? Kwa hiyo mimi yule namlea tangu mdogo mdogo. Tangu uko chekechea mimi niko naye nyumbani pale.
Ndio.
Ushanielewa vizuri? Na hatuna maisha yote, sema maisha yetu magumu. Ushanielewa? Kwa hiyo basi, kuna wakati mimi mwenyewe naumia katika moyo wangu. Kwa sababu kule alipokuwepo kule mimi najua kule kuna masisela, kuna wauni, umeelewa? Na mimi mdogo wangu kukaza hawezi. Sasa kuna wakati anaweza akakaa kule, mwambie wewe nataka mkate, kagawa mkate na msela, afu mwisho wa siku akarudi huku nyumbani, wakati akishatoka anakuwa mnene. Ngoja nikwambie kitu kimoja Mambwende. Mimi nimekaa huko nyumbani nimefikiria, nimejipanga, kuna kijela kidogo nikuletee ili tuweze kuiua hii kesi, itoke kule polisi tuzungumzie hapa nyumbani. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nikugee pesa ya kama hongo.
Shingapi?
70,000 na.
70,000. Wewe unavyoona 70,000 ina make sense? 70,000 hiyo hiyo. Darasa la kwanza lazima aende na madaftari 5. Sasa wewe fikiria, madaftari 5 kuanzia la kwanza mpaka la saba. Na la saba pale pale lazima ongezeke 5 mengine anakuwa 10. Na siku hizo zote au miaka yote hiyo kwanza la kwanza niko nampa 500 500. Miaka 7 umenipata vizuri?
Hela nyingi, hela nyingi, hela nyingi.
Hela nyingi. 70,000 yako inaingia.
Hapo hapana.
Aya, njoo form 1. Form 1 nilikuwa nampa hivi shilingi elfu hizi 2000. 2000 mara miaka 4 mara miezi 12.
Nyingi sana.
Ina make sense na 70,000.
It makes sense. Sasa sikiza nikwambie kitu Mambwende. Mimi nikutaka nikufafanulie tu kitu kidogo. Yule mdogo wako kwanza mwenyewe hajatulia.
Umeelewa vizuri ni changu doa. Kwa sababu gani? Mimi kuna muda fulani kwa nimeongea naye, mimi nimeona baada ya tukio kutokea. Najaribu kuongea naye na mtu ananigusagusa namna hii na nini kama ananitaka. Na mimi nataka kunitia kwenye matatizo.
Dharau.
Asio dharau na kuelekeza kitu ambacho kipo. Kwa hiyo yule mwanamke wewe usio ukamwekea sana akilini. Jambo liishe hili kwa sababu kama leo utanikazia mimi, kesho kesho kutwa atatokea tukio lingine kwa mwanamume mwingine, utamkazia. Kwa utakazia wanaume wote katika huu mtaa. Dakika za mwisho itakuwa mambo magumu. Cha kukifanya wewe kubali 70,000 plane ili tu mdogo wangu atoke kule polisi. Tuzungumzie nyumbani. Sisi ni watu wazima baba. Tumalize.
Mdogo wako amepanga kunidhalilisha mimi. Sasa mimi ninachokifanya, mimi siwezi na I can't believe it, mpaka I can't believe it. I can't do it. Nitachokifanya mimi, nitaendelea kutia maneno kwa maskari, aendelee kubaki jela. Aswekwe. Sitaki kabisa, sitaki chochote.
Huyu vipi huyu? Yaani 70,000 anaona ndogo au sio? Yeye mwenyewe pale alipo hata buku hana, lakini anajifanya 70,000 eti siwezi kufanya kazi tena nini? Atalegeza mwenyewe. Sikia babu. Kama utaki 70,000 ukija pale nyumbani tena na kupunguzia 60 plane. Sema mtoto naye kanitafutia naye neno kweli huyu. Mtu wenye familia za njaa hizi. Ukifuatilia kesi kama hizi utasikia tu nataka milioni, hapo sasa nataka milioni hilo. Wewe milioni ni kugela boda boda, msingi wa boda boda. We, hey, atakupa beberu.